Wetu Kenya, tunaomba amani. Watu wote hapa Kenya, tunaomba amani.
Ni mtu ya kuku.
Viongozi wetu Kenya, tunaomba amani.
Kwenda kula kuku.
Watu wote hapa Kenya, tunaomba amani.
Na leo mimi nimewaita kwa sababu unajua hapa Garissa tangu nilikuwa mjumbe na mlikuja kidogo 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 kidogo, si chairman, mpaka sasa sukaribu mtakuwa wengi kushinda hata Teso North na Teso South. Kama ni bazari mko naye, hata wakati mko na mazishi niko na nyinyi, wakati mko na harusi niko na nyinyi, mambo ya security niko na nyinyi. Mimi sibagui kabila na sibagui dini. Na sasa ambaye niko katika waziri wa defense, I want to assure you that you will do your business, you will live in Garissa peacefully and secure. Nikiangalia security, mimi na Professor Kindiki kupitia rais wetu, nikiangalia security ya nchi yetu yote na ya Wakenya, lakini hapa Wateso na makabila zingine zote, wamama wetu watafanya kazi kwa amani kwa duka zao.
Jamii ya Teso, nimeshukuru sana vile mmejitokeza kwa hii kikao. Waziri alisema kwamba lazima yeye atashuhudia kikao hii. Mimi niliwakutana na Wasomali wote, lakini yeye ali insist atakutana na nyinyi tukiwa pamoja. That shows how much you mean to him. Vile amesema hapa township, yeye ni waziri, mimi nakuwa mbunge. Ile shida nyinyi mko nayo si peke yangu nitatatua. Mumeelewa? Na mimi pia nitafanya kazi zangu. So mimi naomba kura tena. Nimewaomba Wateso kura siku ile ingine nikitafuta governor. Na niko na imani kama mlikuwa watu ya UDA mmenijenga kwa hiyo siku. So mimi naomba tena na wahisi, tafadhalini sana mnipatie tena kura, na mimi nitapromise nyinyi ya kwamba nitasimama na nyinyi wakati mko na shida zenu.
Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Hakuna mtu amechukua Hustler Fund, si tumechukua? Si pesa mfukoni ama? Asanteni. Kuna politician yote anaweza fanya hivyo. Boda boda waliingia shule before tukuchague. Sio ni jambo mzuri kwamba vijana wameomba kwamba usirudi nyuma, pull up your socks. Tunajua kwamba Mheshimiwa Deko, vile tu tuliambia Mr. Etiang, so Mheshimiwa Ekokom, inshallah sisi hatubatishi kura, tuko nazo kwa mfuko, hakuna mtu atachukua. Tutaamuka asubuhi twende tumalize shughuli saa 2 mapema. Asante.
Hiyo ni roho ya Mteso kabisa. Wapi shangwe? Asante. So tukiendelea, nataka kuombe Tiang uturuhusu tufanye Meja Deko kwa siku ya leo awe Mteso, na kupitia pale anaenda kupata jina tofauti sana, na nataka kuhakikisha Mzee Tiang, labda hujasikia hiyo jina lakini tutakufafanulia, si ni hivyo? So kwa heshima hiyo, nataka kukaribisha wazee wetu na nitaomba interlude kiasi. Nitaomba wazee wetu waondoke na tumbadilishe Meja Deko awe Mteso, kiongozi mshupavu.